Ebana ni aje kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller Mumba fulani hivi, go by the name Rama behind the camera. Mwanangu faida kabisa anaitwa Id Mule. Bana, kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020 Oktoba hapo bado zinaendelea. Sofa leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia mgombea wa urais kwa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo jijini Mbeya kule kwa ajili ya kuongea na wananchi, umeona, kutoa sera, umeona na vitu vingine kibao. Lakini pia kampeni hizi zimekuwa zikiambatana na burudani kubwa sana kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Umeona, kwa mfano leo Mbeya alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Diamond Platnumz, umeona, walikuwepo na wasanii wengine wengi sana ambao wametoa burudani kwa wananchi, umeona, katika jukwaa hilo la kampeni. Sasa tunafahamu pia kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia mgombea kupitia nafasi ya urais, amini kwa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ana kadesturi ka kutoa kofia kwa wasanii ambao wanakuwa wanatoa burudani katika majukwaa ya kampeni. So far tumeona Linux Sunday Mjeda amepewa kofia, Meja Kunta amepewa kofia, lakini pia Diamond Platnumz na wengine tofauti tofauti wameshapewa kofia tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia mgombea umeona kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Sasa story kubwa kwa sasa hivi kwa siku nzima ya leo pia ni pamoja na Rayvanny. Umeona Mbeya pia ni mzaliwa wa Mbeya, ni mwenyeji wa Mbeya. Leo ametoa bonge moja la burudani kule Mbeya. Ushansoma eh? So far Rayvanny amepewa zawadi ya kofia, umeona, na rais kama ilivyo desturi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuwavalisha kofia wasanii, umeona, kuna majukwaa hayo ya kampeni. Leo Rayvanny amepewa kofia leo baada ya kuamsha vilivyo, umeona, akamfanya mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi ya urais Dr. John Pombe Magufuli kunyanyuka alipokuwa amekaa na kumfuata Rayvanny na kucheza naye lakini pia kumvalisha kofia. Sasa nini ambacho Rayvanny alikifanya baada ya kuvalisha kofia ile na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tumeona Diamond Platnumz aliwekaga kwenye kabati, kabati lake la kihistoria, kabati la tuzo, umeona? Lakini pia tumeona wengine wengi wamekuwa wakituletea mapicha. Meja Kunta niliona pia alishawahi kulala nayo, umeona, kwenye kitanda na vitu vingine kama hivi hapo. Umeona Linux Sunday Mjeda aliappreciate pia baada ya kupewa kofia, sio yeye tu, Harmonize, AliKiba na wengine wengi waliappreciate tu baada ya kupewa kofia hizo. Umeona sasa Rayvanny nini ambacho amekifanya baada ya kupewa kofia hiyo? Rayvanny alidrop kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha akiwa amelala, lakini pembeni kuna kofia, akambatanishia na caption ambayo inasomeka kofia ya tofauti, ambayo ilikuwa ni hashtag, aka hashtag tena kofia iliyoletwa sio sawa na iliyofuatwa, acha nilale nayo tu, kofia ya heshima, big gift from my president, na kuweka emoji za kushukuru za mikono. Lakini pia akaendelea kuandika kwamba naita kofia ya tofauti kwa sababu imekuwa tofauti kabisa, si rahisi mheshimiwa rais kuinuka kwenye kiti alichokaa na kuleta kofia kwa mtu kama mimi. Umeona, na kuweka emoji za kulia. Umeona, ni kitu ambacho yani kimemsurprise, ushasoma. Akaendelea kwa kuandika haijawahi tokea popote pale duniani, ni heshima kubwa Mheshimiwa Rais Magufuli aliyotupatia wana Mbeya. Ushasoma. Akaendelea tena kwa kulifanya hili kwa mtoto wa nyumbani Mheshimiwa John Pombe Magufuli, karibu nyumbani Mbeya na tunakupenda sana na kura zako zipo nyingi zinakusubiri wewe tu. Umeona, aka hashtag Mbeya Ikulu mawasiliano, akaamua hashtag Gerson Msigwa. Umeona, CCM Tanzania Humphrey Polepole akaweka emoji pale za kutosha, lakini pia akaendelea kwa kuandika kofia tofauti, kofia ya heshima. So far hiki ndiko ambacho amekifanya Rayvanny baada ya kupewa kofia hiyo. Umeona, ameappreciate kitofauti kabisa baada ya kupewa kofia hiyo na rais, lakini pia mgombea kwa nafasi ya rais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Una kipi? Ni drop share hapo then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter @SamMisago. Enjoy.